Bungeni Leo.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa miradi ya vivuko, kuna fursa mbalimbali katika uendeshaji wa vivuko hususan katika eneo la Kigamboni Kivukoni. Kwa sasa eneo la Kigamboni lina wakazi zaidi ya 300,000 ambapo wanaotumia usafiri wa kivuko ni wastani wa watu 60,000 kila siku. Hata hivyo, kuna changamoto ya uchakavu wa vivuko vinavyohudumia katika eneo hilo, ambapo kwa sasa kivuko cha MV Kazi pekee ndicho kinafanya kazi kwa uhakika. Kivuko cha MV Magogoni kinaendelea kufanyiwa ukarabati mkubwa. Kivuko cha MV Kigamboni pia kipo katika matayarisho ya kufanyia ukarabati mkubwa. Hivyo serikali imeamua kushirikiana na sekta binafsi katika utoaji wa huduma za vivuko katika eneo hilo. Kwa sasa TEMESA inashirikiana na Azam Marine Company kwenye utoaji wa huduma ya kivuko hapo Magogoni Kigamboni. Wizara inaendelea kuangalia utaratibu bora zaidi ya ushirikiano huo ili kutoa huduma kwa ufanisi zaidi na tija kwa pande zote mbili. Matarajio ya wizara ni kuwa ushiriki wa sekta binafsi katika utoaji wa huduma za vivuko katika eneo la Kigamboni utaondoa kero kwa wananchi wanaotumia huduma hiyo. Nitoe wito kwa wawekezaji wengine wenye nia ya kushirikiana na TEMESA katika utoaji wa huduma za si kwa vivuko pekee, hata kwenye magari. Tunawakaribisha wawekezaji kuingia ubia, yani joint venture na TEMESA katika matengenezo ya magari na ukodishaji wa mitambo. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kukemea taarifa za kupotosha zinazotolewa na vyombo vya habari kuhusu vivuko vya Kigamboni na kuzua taharuki kwa wananchi wa eneo hilo. Serikali ipo kazini na haiwezi kuhatarisha usalama wa raia wake kwa namna yoyote ile. Hivyo ni waombe wananchi wa Kigamboni kuwa watulivu wakati serikali inaendelea kuboresha huduma za vivuko pale Kigamboni sambamba na maboresho ya barabara ya Kibada Mwasonga Junction na Songani Junction Kijata Junction yanayolenga kuifanya Kigamboni kuwa mji bora.